Yaani wengine vyombo vyao vinakuwa ni visafi, wakuletea chakula makontena unakuta ni masafi, unakula chakula kiko vizuri. Wengine unakuta vyombo, kwa mfano kapika labda nyama, akikupa chombo kama ni kontena, ukishika tu kabla hujafunua unakuta mafuta kinanata au kina masizi, chombo tayari. Unakutana na mboga mboga zimeshamwagikia kwa juu, kiujumla unakuta vyombo ni vichafu. Naangalia kwanza, kuna wengine maana ukimwambia anachukia au anaanza kusema kwamba dada anaringa. Naangalia ni mtu wa aina gani, naweza nikamueleza. Nikiona huyu mtu nikimueleza itakuwa shida, basi sisemi, naahirisha kuwa nakula kwake chakula. Washauri wazingatie tu usafi, kwa sababu chakula, kitu kama chakula kinahitaji sana usafi. Chakula kija katika mazingira masafi, hata mlaji anapata hamu ya kula kile chakula. Lakini kikija katika mazingira machafu, ukiona vyombo tu vichafu, moja kwa moja unaamini hata kile chakula kimeandaliwa katika mazingira ya uchafu. Kwa hiyo nawashauri wao wasafi, wale wahudumu wenyewe wanaotuletea chakula wajitahidi wao wasafi, vyombo vyao viwe visafi. Tunakula chakula kwa kufurahi pia.
Cha kwanza kabisa hotelini inatakiwa usafi, kuosha vyombo vizuri, maji ya moto, uchemshe maji kwa wateja na usafi kuzingatia, na ufute vyombo vyako. Hapo ndo wateja watakuwa vizuri. Hapana. Hapo ndo inatakiwa tukiwa na wateja wengi, inatakiwa hapo ndo usafi uongezeke, usafishe mazingira yako yawe vizuri. Ndo ile hoteli inakuwa na mvuto.
Mamalishe au babalishe au mhudumu yeyote wa chakula maeneo ya hoteli, mgahawa, anapaswa kuzingatia kanuni za afya kama tulivyozungumza katika vipindi vilivyopita. Tunataka awe amevaa mavazi ambayo ni yanashauriwa kwa mujibu wa sheria, kwa maana ya kofia nyeupe, apron nyeupe na viatu vya kufunika. Kwa nini tunazungumzia habari ya kofia nyeupe? Kofia nyeupe kwanza inafunika nywele zake ambazo zikiingia kwenye chakula ni hatari kwa walaji, lakini pia inatudhihirishia hali ya usafi wa mwandaaji wa chakula. Kama mnavyofahamu, vazi jeupe kama mwandaaji au aliyelivaa sio msafi, ni rahisi kugundua, na yeye pia ni rahisi kuona vazi hili ni chafu, basi akalifue na abadilishe. Lengo kubwa la kuweka vazi jeupe ni kutaka kuona usafi na unadhifu wa mwandaaji wa chakula. Lakini pia endapo mtu ataandaa chakula pasipo kuzingatia kanuni kama hiyo ya kuwa na mavazi maalum, ni kosa kwa mujibu wa sheria ya afya ya jamii, na anaweza akachukuliwa hatua pindi akibainika, na hatua yake ni kali kwa maana ya kupigwa faini isiyozidi 50,000 na isiyopungua 50,000 kwa mujibu wa sheria zetu za afya za halmashauri ya mji wa Geita.